Tunaenda na nyumba, msikilizaji, si mwingine kutoka kule Zanzibar. Huyu ni daktari kijana kabisa, daktari ambaye amefanya vitu vyake katika umri mdogo na ameingia kwenye aviation medicine akiwa aviation medical examiner, si mwingine Dr. Nasra Nassor. Karibu sana Sauti Amerika.
Na shukran sana watangazaji. Mimi kama ulivyonitambulisha, jina langu naitwa Dr. Nasra Nassor Omar. Mimi ni Mzanzibari na nimejikita zaidi kwenye masuala ya afya za wanaanga, so kwa lugha ya kitaalamu tunaita aerospace medicine au aviation medicine. Na vizuri kwamba niko hapa leo Marekani na ni kwa sababu hiyo hiyo ya aerospace medicine.
Bila shaka utatueleza vizuri daktari, hii kitu hasa ni kitu gani? Maana Patrick alikuwa anajiuliza, je, unatibu watu kuugua vichwa, unatibu watu kuugua matumbo, unatibu watu wakiwa kwenye ndege ndio wanaanza kuugua, unaambiwa hicho daktari.
Ni kitu cha utaalamu.
Kuna hasa namna hii taaluma daktari ni taaluma ambayo mnadili na wanaanga tu. Hebu tueleze kwa kifupi taaluma hii ilivyo na hasa mnachokifanya ni kitu gani kwa hawa wanaanga?
Tuseme sio utofauti na taaluma nyingine za ndani ya afya. Ni kama vile mtu mwingine ameenda kuspecialize kwenye masuala ya wanawake, masuala ya watoto, wengine wanaenda kuspecialize masuala ya upasuaji, lakini mimi nilijikita zaidi kwenye masuala ya wanaanga kwa sababu ni community ambayo imesahauliwa sana, lakini community ambayo inachukua risk sana na community ambayo inabeba watu wengi kwa wakati mmoja, na kama ikitokea jambo lolote watu wengi wanaathirika kwa pamoja. Kwa hiyo ni aim yangu kuwa kwanza aviation medical examiner. Ilifuatana na ndoto zangu, nilitamani kuwa pilot hapo mwanzo, lakini kwa sababu ya family, nimetoka kwenye familia maskini, kumfundisha mtoto wa kike au kumfundisha mtoto yoyote ambaye anatoka ndani ya familia ambayo ina watoto 8.
Aha.
Mimi ni mtoto wa pili ndani ya familia ya watoto 8. Mamangu ni mwalimu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa ni mshahara kiasi gani kwa mwalimu wa sekondari kutoka Zanzibar. Na baba yangu alistaafishwa mimi kabla hata sijazaliwa, kwa sababu mimi nimezaliwa kipindi cha kwenye masuala ya siasa hizi, tuseme siasa chafu. Kuanzia 1992 hapo watu wakaanza kustaafishwa kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo baba yangu katika watu ambao walistaafishwa mapema. Kwa hiyo mimi nazaliwa, baba yangu alikuwa sio mfanyakazi tena wa serikali.
Kwa hiyo ni wakati ule wa siasa za vyama vingi ndio zimeingia.
Siasa za vyama vingi zilivyoanza, yes.
Dr. Nasra, tulipoanza kuzungumza zungumza kidogo ili ni kupata uelewa wa hii taaluma yenyewe, udaktari ambao unahudumia hao wanaanga, mimi niliona moja kwa moja tu afya ya akili. Sasa sijui hapo tuelezee ni afya ya akili tu au kuna mambo mengine ambayo mnayachunguza upande wa hao wanaanga,
Ndio tunafikiria.
Kwenye masuala ya anga tunasema ni part ya occupation medicine, ni watu ambao wako ndani ya kazi zao. Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni mwili kwa ujumla, tunaangalia mwili na akili.
kwamba iko fiti
Yuko fiti na je, anaweza kutumia au kutumia hiyo license yake kama inavyotakiwa, kwa sababu tujue kwamba binadamu alivyoumbwa, ameumbwa kuishi kwenye ardhi, hakuumbwa kuishi chini ya bahari wala hakuumbwa kuishi angani.
au angani.
Kwa hiyo ndio maana kuna viumbe ambao wanaishi chini ya au ndani ya bahari na wengine wanaishi angani. Sisi tumeumbwa kuishi kwenye ardhi. Kwa hiyo kama tunaenda sehemu au mazingira ambayo yako tofauti na vile tulivyoumbwa, kwa hiyo ni lazima kwanza tujidhatiti sisi wenyewe, na mashine zimetengenezwa, lakini pia mashine nazo zina changamoto zake. Kwa hiyo ni lazima pia kuwe kuna mtaalamu wa afya ambaye anazungumzia au anafuatilia watu wa design hii, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Na moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo ukiangalia kwenye masuala ya anga ni swala la mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji unaathirika kwa nafasi kubwa sana wakati wa kuruka. Itambulike kwanza wakati wa kutake off, ndege inapopaa, tuseme ulikuwa una oxygen saturation yako, uwezo wako wa kubeba oxygen ndani ya seli zako ni asilimia, let's say, inaingia kwenye 90, 98, 99 hapo, asilimia 98, asilimia 99. Lakini ukiruka, imagine Ndani ya dakika zile 20 za mwanzo za ku take off ni asilimia karibu 20 zinachukuliwa, yani oxygen inapungua kama asilimia 20. Kwa hiyo uone kabisa hata mwili unao unapata changamoto. Kwa hiyo tunamwangalia huyu pilot akiwa kwenye hizo changamoto.
Ni wetu hapa.
Haya, daktari alikuwa anazungumza hapa Patrick kuhusu wanaanga, watu wanaoruka angani, wanakuwa mapilot, wanaendesha ndege na kadhalika. Mimi nilipenda sana kufanya hiyo fani pia dokta, lakini kitu ambacho nataka kumwambia daktari ni kwa hawa wanaanga wanaitwa ma cabin crew. Sikuna yule pilot, halafu na wale wahudumu wa ndege.
Ndio. Wale wahudumu wale.
Sasa wote hawa pia lazima wafanyiwe hiyo nini, aviation check up.
Ndio.
Sasa yeye daktari nieleze pia, kwa sababu nimesikia dokta unafundisha pia hawa watu ambao wanajifunza mambo ya anga na kufanya kazi kwenye ndege, na vijana wengi wangependa pengine kufanya shughuli kama hizi, lakini tueleze wewe unapofanya nao kazi ya vijana na wanapenda kuingia kwenye ndege.
Hasa vijana wa kike. Vijana wa kike sababu
Naam, kwa hiyo kwenye masuala ya aviation medicine kama nilivyosema, unatakiwa kwanza uwe daktari. Kwa hiyo kama kwetu unasoma miaka 5, baadaye utafanya internship ya mwaka mmoja.
Kwa hiyo unasomea udaktari kama kawaida ya miaka
Baada ya hapo tena utaenda kuchagua mwenyewe unataka kusomea kitu gani. Lakini kama unataka kusomea aviation medicine utaenda kwenye vyuo ambavyo vinafundisha. Tanzania bahati mbaya hatuna chuo ambacho kinafundisha aviation medicine, lakini kuna nchi za ndani ya Afrika zipo ambazo zinafundisha aviation medicine, lakini kwenye mabara mengine pia zipo ambazo zinafundisha aviation medicine.
kama wewe ulisomea wapi?
Mimi nimesomea Egypt mara ya kwanza kwenye basic aviation medicine, baadaye nikafanya advanced, lakini baadaye kwa sababu mimi nilianza 2018 kusomea aviation medicine, 2020, kwa sababu nilitamani sana kuwa na kliniki yangu mwenyewe, niliondoka kwenye sehemu ambayo nimeajiriwa. Nilikuwa nafanya kazi kwa muda mchache huo. Kwa hiyo nilienda kuongeza ujuzi zaidi. Kwa hiyo nikafanya training tena FAA, Federal Aviation Administration ya hapa Marekani, ili zaidi kupata certification ya Marekani, ili hata kama nikienda sehemu nyingine niwe
Ya hapa Marekani.
kwa hiyo unaweza ukafanya kazi popote pale.
popote duniani as long as au mapilot wamekuwa certified na Federal Aviation Administration.
Dr. Nasra, sijui sababu inaonekana kwamba taaluma hii upande wa wanawake bado mko wachache sana Tanzania. Sijui una wito gani upande wa wanawake, wasichana? Alafu pia ulisema kwamba ndoto yako awali ilikuwa ni kuwa rubani. Je, hiyo ndoto bado unayo?
Ndoto ipo. Bado nahisi kwamba kuna kwenye masuala ya anga ni kurudishe kidogo, kwa sababu nilitamani sana watu wasikie hili. Once ukimaliza kusomea masuala ya medicine utarudi kwenye masuala ya anga ambayo utaenda kufanya, let's say utafanya certificate, utafanya advanced, utafanya diploma. Alafu utachagua mwenyewe kama unataka kuwa specific kwenye masuala gani. Mimi sasa hivi nimejikita zaidi, naenda juu zaidi, naenda kufanya aerospace medicine ambayo pia nimepata nafasi nyingine hapa Federal Aviation Administration kunisomesha masuala haya ya aerospace medicine.
Na ukisema aerospace maana yake ni nini hasa?
Aviation medicine tunazungumzia tu hapa kwenye anga ya tunasoma commercial aviation hapa sehemu ambazo ndege za abiria zinaruka tu, lakini kwenye aerospace medicine tutakuja kuangalia pia mpaka wale ambao wanaenda huko kwenye space.
Wanaenda mwezini.
Unakwenda kwenye mwezi huko
Yes. Yes. Kwa hiyo utakuwa hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya space medicine in Tanzania. Mimi ni mtu wa mwanzo niliokuwa certified na FAA Tanzania mpaka sasa, ambaye pia nafanya hicho kitu. Na kazi yangu kubwa niliyokuja kufanya hapa ni kufanya recertification ya aerospace medicine.
Bila shaka.
Yes.
Sawa. Patrick, nafikiri muda wetu unakimbia. Naye daktari unaweza kutupa maoni yako. Kenya wamekuwa wakizungumza hapa kutafuta njia za kupunguza haya maambukizi. Nafikiri tumeona haya maambukizi yakitajwa katika maeneo mbalimbali kwa yakiongezeka hata kwa Kenya. Pengine daktari, unavyoona hata Tanzania hali ilivyo, nini mtazamo wako katika swala hili?
hata Tanzania.
Ni sawa, tuna sehemu kubwa ya nchi za Afrika kuna uhaba wa afya ya community health, yani wananchi kuelekezwa namna ya kujikinga kwenye masuala mbalimbali, especially kwenye masuala ya kwenye matatizo haya infectious disease. Kuna uhaba wa elimu kutolewa kwenye vituo vya afya, lakini kwenye hizi serikali za mitaa, ambayo tumeona hata si HIV peke yake, kuna masuala mengine. Kwa mfano inapokuja masuala ya kipindupindu inakuwa ni tatizo pia, especially kwa Tanzania.
Au inakuja masuala, ilipokuja COVID ilikuwa ni masuala hayo hayo, au ilipokuja masuala ya TB ilikuwa ni masuala hayo hayo. Lakini tumeona sehemu kubwa sana ambayo tunatakiwa tujikite nayo ni sehemu ya afya ya jamii. Yaani watu wanatakiwa waelekezwe ni namna gani ya kuepuka maambukizi, ni namna gani ya kujikinga na maambukizi. Lakini wakati mtu ameshagundulika na tatizo hili, basi aende kwenye kituo cha afya kwa haraka kwa ajili ya kupata dawa, ili kwa sababu dawa hizo zinapunguza makali ya virusi. Lakini pia ukitumia kwa muda mrefu, tumeshaona watu wa design hiyo, ukitumia kwa muda mrefu hata namba ya virusi inapungua, lakini pia vile vimelea vinapungua navyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta huyu mtu amepata tatizo hili kwa muda let's say wa miaka 10 au miaka 20, yuko kwenye dawa na anatumia dawa zake vizuri, lakini kuna zile wanatakiwa wafanye medical examination wanapokwenda kwenye vituo vyao. Kwa hiyo wanaweza wakachekiwa, ikaangaliwa kuna kitu kinaitwa viral load. Inawezekana ikaonekana viral load 0, na wapo watu wengi ambao wana vitu hivyo, na hivyo ni moja kati ya kitu ambacho serikali au kwa nchi kama Afrika wanatakiwa pia wakiangalie kutibu haraka, lakini sana tujikite kwenye masuala ya afya ya jamii.
Shukrani sana Dr.
Bila shaka
Nasra Nassor, harakati yako hiyo. Bila shaka tukienda kule California, Sunday Shomari, itabidi hizi gari hizi taxis.
tutakutana na hizi gari hizi. Sasa uko tayari lakini kupanda teksi isiyokuwa na dereva? Wewe Patrick uko tayari?
Niko tayari na mimi naamini teknolojia
Ah, okay. Huna shida. Daktari, je, uko tayari?
Ni swala gumu kidogo, lakini yes, kwa sababu ya teknolojia nimekuja Marekani, nimeona Teslas ambazo ziko almost like smartphones. Yeah. Kwa hiyo inawezekana ni teknolojia inaenda
ya magari ya Tesla kabisa na teknolojia ya hali ya juu.
Ni kama yanajiendesha.
hali ya juu. Halafu jambo jingine ni kwamba kwenye mambo ya aerospace sasa hivi pia tuna Uber za angani.
Mnaenda kwenye hizo ndege ambazo zitakuwa
Oh?
Yes, kwa hiyo pia kutakuwa kuna class kwenye aerospace medicine sasa hivi tunaangalia kwenye masuala hayo, Uber za angani. Kwa hiyo zitakuwepo pia. Kuna ndege ambazo haziingii kwenye anga kubwa, zitakuwa na rubani wanaenda na watu, let's say kama unavyochukua Uber, unachukua Uber unatoka hapa, let's say unaenda sehemu nyingine.
ambazo hazina rubani. Okay. Kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hata hizo instead ya kupita barabarani zitapita angani. Lakini pia of course kwenye tasnia ya anga, ukiwa na leseni, hizi leseni zote zina matabaka yake. Kwa hiyo kama leseni zetu sisi kuna class 1, 2 and 3. Class 1 ni wale pilot ambao ni tunaita commercial, ambao wana ndege za abiria.
Basi tuna katika kumaliza maliza, sijui kama kuna kwa sekonda chache, hatuna nafasi. Haya, tunaambiwa hatuna nafasi. Tuwashukuru nyote mliofuata Express leo. Tukushukuru pia mgeni wetu Dr. Nasra Nassor. Tunakamilisha hapa Sunday Shomari na Patrick na Aida Isa, tuna wageni tukiwatakia jioni njema.
Shukran sana.